Right, bwana, mmoja kati ya producers maarufu sana nchini Tanzania ni Sheddy Clever ambaye alishawahi kufanya hit song nyingi sana, lakini kwa sasa hivi alikuwa kama yuko kimya hivi, lakini imewashangaza watu wengi sana kumwona Ben Pol ameenda tena amekaa studio na Sheddy Clever na kufanya naye ngoma.
Of course, ni miongoni mwa maswali ambayo yameibuka hapa katikati.
Inakuwaje hii?
Of course, it's a great collab. You got Ben Pol, Chidnma kutoka Nigeria, Kidume, great song. Tunamwona Ben Pol amerudi kwenye ile misingi yake ya kuimba. Umeona bana, kwenye zile level za kimataifa, kwenye zile level anaweza nikasema zile level za noma za Ben Pol. So we gotta give him a shout out on that. Tumezungumza naye juu ya ni kwa nini aliamua kumchagua Sheddy Clever kufanya naye hii rekodi na amefunguka Ben Pol.
Sheddy Clever.
Kwanza mimi ni mtu yani sio mtu wa maproducers wenye peak. Producers wangu wengi sana nafanya nao kazi wanalipuka tu baada ya nyimbo kutoka. Ukiangalia Mswaki, TD Hota. Kwa hiyo hivyo yani mimi ni mtu ambaye sio mpaka producer awe ana pop ndo nikafanya naye kazi. Sheddy niliona tu ana taste nzuri ya Kiswahili, nikafuatilia nyimbo zake zote alizoproduce, nikaona nyimbo fulani za Kiswahili yani ile typical Tanzanian music, nikaona huyu atanifaa. Ndio maana ni kwa sababu mimi sikutaka kwenda Nigeria. Ningetaka midundo ya Nigeria ningetafuta producer labda mwingine. Wako wengi sana wanapiga. Nikasema ngoja nimtafute mtu ana taste ya Kiswahili, alafu wimbo Chidnma ndo akae. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikafanya na Sheddy. Si kwa mimi siangaliagi mtu awe ana pop. Mimi yani na mpicture tu mtu, najua anachokitaka, najua tutafikia malengo.
Sawa, lako la mwisho unaambia nini mashabiki zako? Audio ishaingia mtaani, video baada ya muda gani tunaiona pia?
Video na push sana isiwe, yani haitochukua siku nyingi. Video haitochukua siku nyingi. Tunaangalia alternative zote za kufanya video UI. Umeona hiyo moja. Alafu pili, kingine ninachopenda kuambia washabiki zangu, album yangu iko out. Nimetoa album The Best of Ben Pol, nyimbo 15 iko out kwenye mitandao ipo, lakini vile vile pia kwa wanaopenda kusikiliza ipo YouTube pia unaweza kusikiliza.